Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni mara baada, lakini pia inaweza kakushangaza, lakini hii ni mojawapo tu ya kuweza kusherekea, lakini pia ni furaha ambayo imeweza kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ni katika timu ya taifa ya Angola, ambapo kama unavyojua tayari hatua ya 16 bora iliweza kumalizika na timu mbalimbali akiwemo bingwa mtetezi, lakini pia na mabingwa watetezi wa michuano hiyo wakiweza kuondoshwa kwa maana kina Senegal, lakini pia Algeria waliweza kuondoshwa mapema, ambao watu walisema yule mtu ambao alikuwa akimtazamia huenda akaenda kuchukua ama kuwa bingwa wa michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024, basi ambaye watu wakiweza kumtaja basi timu hiyo basi huwa inaondoshwa mapema. Maajabu mengi yameweza kutoka katika michuano hiyo, watu wakisema michuano mwaka huu imekuwa haina mwenyewe ama haitabiriki, imekuwa ni ngumu. Huku kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiweza kuandika historia kwa mara ya kwanza tangu iliposhiriki michuano hiyo na haikuwahi kufunga goli, lakini katika mechi yao dhidi ya Zambia waliweza kupata goli moja, goli lilifungwa na Simon Happy God Msuva. Lakini pia mara baada ya mechi hiyo kumalizika kwa sare ya goli 1-1, huku Zambia kuja kupata goli la mapema kabisa dakika za jioni, mpira ambao ni assist kutoka Clatous Chota Chama, na wakaweza kusawazisha kwa goli kusawazishwa kwa kichwa, na hivyo mechi hiyo ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini taarifa leo ni ya inaweza ukashangaa kidogo, lakini ni taarifa ambayo imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha timu ya taifa ya Angola pamoja na wachezaji wake wote bana, wameweza kupewa iPhone 15 pamoja na fedha mara baada ya timu hiyo kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano hiyo kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, ambapo wachezaji na benchi zima la ufundi la timu ya taifa ya Angola wameweza kupewa zawadi na pesa ya wameweza kupewa zawadi ya pesa pamoja na simu aina ya iPhone 15 baada ya kuweza kutinga robo fainali michuano hiyo ya AFCON mwaka 2023 ambayo imefanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Inaendelea huko ama inafanyika huko nchini Ivory Coast, ambapo imeripotiwa kwa kikosi hicho cha Angola almaarufu kama Palancas Negras kiliweza kuichapa timu ya taifa ya Namibia mabao 3-0 katika mchezo wa mtoano raundi ya 16 bora siku ya Jumamosi iliyopita na kutinga hatua robo fainali, ambapo watakuwa na kasheshe kubwa la kuwakabili timu ya Nigeria ambayo iliweza kutupia nje timu ya taifa Cameroon kwa ushindi wa magoli 2-0. Mchezaji huyo ama mchezo huo wa Angola na Nigeria wa kusaka tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali utapigwa uwanja wa Felix Houphouët-Boigny Abidjan Ijumaa ya wiki hii, kwa mujibu wa taarifa za kutoka Angola, Banco Angola de Investimento, benki ya Luanda Angola itangaza kwamba kila mchezaji na benchi la ufundi utapokea kwanza shilingi milioni 5. Hivyo hii ni furaha ya kwa taifa la Angola ambapo wao wameweza kuwapa zawadi wachezaji hao kwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali, kwa maana wameweza kupewa iPhone 15 pamoja na fedha taslimu, ambapo kila mchezaji ataweza kupokea kwanza shilingi milioni 5. Mimi Official Moto Msanuaji, nenda kule Instagram napatikana kama hivyo, pamoja na Facebook, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kama kwa jina moja tu la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao.
Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.